إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Sijui kwanza nianze na kutoa shukurani ama nianze na kuomba samahani, kwa sababu matangazo ilikuwa muhadhara uanze saa 8, lakini kutokana na program na lile ambalo ni kubwa zaidi tulilokujia huku, ambalo ni jambo la kheri pia, ndio limetufanya tuweze kuchelewa. Kwa hivyo tunaomba samahani, labda tumeweka sana. Na jambo lingine vile vile tunawashukuru kwa kuweza kuwa na fikra nyinyi pamoja na walimu zenu na viongozi wenu kutualika, aidha mimi kama Yusuf ama group yetu kama AQ with Youth ambao tuko hapa, na ni vizuri kulingana na tulivyoelezwa ajenda ya usafiri huu na kwamba kuna kina mama wenye kusoma, tukaonelea tuje tuone wenyewe na macho yetu, kisha pia tuzungumzeni kidogo, na ndio maana hivi tutazungumza. Mimi mada yangu haitakwenda mbali na yale malengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta sisi hapa duniani kutufanyia sisi mtihani. Nyote mnayo habari ya binadamu wa kwanza ambaye ni Adam alayhi salam. Adam aliumbwa yuko peponi, na aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kabla ya hapo alizungumza na malaika. Mwenyezi Mungu hufanya alitakalo, wala hakuna hata mmoja mwenye haki ya kushauriwa na Mungu. Mungu hufanya alitakalo, wala yusalu amma yafal. Lakini ni kama Mungu alitaka hili kuwaletea malaika. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Baqara asema, kumbukeni Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika, nataka kumleta khalifa au kumjalia katika hii ardhi khalifa, yani nimlete mtu ambaye atakayeakilisha yale anayoyataka Mwenyezi Mungu katika hii ardhi kama kiongozi, awe yeye atawaeleza watu Mungu ataka nini na sheria zake, na vile vile awe yeye atawafundisha wanadamu katika kupata yale masalihi yao kwenye maisha yao ya hii ardhi hapa. Ndio akaletwa binadamu. Lakini malaika walisema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, wataka wewe kuwaleta watu au kujalia katika hii ardhi watakao kuja kuleta uharibifu, wamwage damu. Manake katika mambo ya uharibifu kubwa kabisa ni kumwaga damu, ni kuua. Ewe Mola wetu, wataka kuwaleta watu watakao kuja kuleta uharibifu na kufanya watu wamwage damu ama umwagikaji wa damu katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, mimi najua msio yajua. Akaletwa binadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtukuza mwanadamu, akamfanya ni kiumbe bora mwenye thamani kabisa, na akawataka malaika wote kwa ile heshima wamsujudie yule mwanadamu, na wote wakasujudu kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila Iblis ndiye aliyekataa na akajiona na akaleta ujeuri na madharau, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfukuza na kumlaani. Lakini tu kutolewa kwake na kulaaniwa kwake, aliomba ombi moja kwamba yeye abakishwe duniani mpaka mwisho. Ombi hilo likakubaliwa, Na yeye akachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa umenikubalia ombi hilo, na mimi hawa wanadamu nitawapoteza, nitawakalia kila kwenye kona, kila kwenye jambo la kheri mimi nitakuwa nimewakalia, mbele yao, kuliani mwao, nyuma yao, kusudi niwapoteze. Na ajiamini Iblis kwamba wengi katika waja wako hawatoshukuru, hawatakuwa ni wenye kufanya ibada, nitawapoteza mimi, ila wale wachache Mwenyezi Mungu wewe utakaowachagua. Nataka tu niendelee baada ya kipande hiki Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika, nataka kumjalia katika hii ardhi khalifa, na malaika jinsi walivyojibu kwamba utawaleta watakaoleta ufisadi, watakaoleta uadui, ni kama Mwenyezi Mungu alipowaambia mimi najua msioyajua. Mwenyezi Mungu ashapanga, na kweli Mwenyezi Mungu yuwajua kwamba yeye atawaleta wanadamu na kubaki kwao katika ardhi utakuwa ni mtihani, na kuna wale watakaokuwa ni waja wa Mungu na kuna wale watakaopotea na watakaoongoka Mungu amewaandalia janna, na watakaopotea wameandaliwa moto, na kuna kusameheana, yani mtu akikosea. Yote haya Mungu alikuwa ashapanga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii baadaye tu moja kwa moja alieleza habari ya huyo khalifa atakayeletwa na Mwenyezi Mungu duniani ni khalifa aina gani. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya hizi nilizosoma, aya iliyofuata akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu alimfunza Adam majina ya kila kitu yote. Kwa hiyo moja kwa moja Adam akawa ni kiumbe, licha ya kuwa yeye ni binadamu, si hakuumbwa na nuru wala si jini, hakuumbwa na moto, kaumbwa na udongo, ni binadamu wa kipekee. Na pia alikuwa ni mutamayiz, yuko kivyake, bimaana ana ilmu kuwashinda wote. Mwenyezi Mungu asema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbiuni biasma'i haula in kuntum sadiqin. Baada ya kumfundisha Adam na Adam akajua, aliwageukia malaika na kuwaambia, haya na nyinyi nipeni majina hivi vitu kama nyinyi mwajua kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mola wetu sisi hatuna tunachokijua isipokuwa ni kile ulichotufahamisha wewe na kutufunza wewe. Wewe ndio mjuzi na wewe ndio mwenye hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adam sasa, anbihum bi asmaihim. Haya sasa Adam, wewe waeleze. Sasa hapa kunaonyeshwa ile miza ya huyu Nabii Allah Adam, ya huyu kiumbe ambaye atakuwa ndio khalifa wa ardhi katika ardhi, khalifa wa Mwenyezi Mungu. Adam akataja majina yote kama alivyofundishwa na Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu akawageukia tena malaika na kuwaambia, sikuwaambieni mimi najua ambayo nyinyi hamuyajui. Yani tazameni jinsi gani huyu ambaye ni Adam, huyu ambaye nyinyi mulipinga mkasema mtaleta mtu alete ufisadi na amwage damu, huyu sasa nimempa ilmu, amekuwa bora kulikoni nyinyi. Kwamba yule atakayeletwa hapa duniani ni mtu atakayekuwa na elimu, ni mtu atakayekuwa na maarifa, hatofanya yale yanayofanywa na majahili, hatomwaga damu. Na kweli Adam alayhi salam na kila aliyefuata barabara ile ile ya Adam hamwagi damu wala haleti ufisadi wowote katika ardhi, na hata akikosea binafsi yeye kama mwanadamu, basi njia ni ile ile ya baba yake Adam. Maanake Adam pia aliteleza, walighuriwa na Ibilisi na wakateleza, lakini Mwenyezi Mungu asema fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Kwa hiyo yeye Adam na wafuasi wake wote na mpaka leo hivi wale wenye kumfuata Adam hawafanyi ufisadi wala hawamwagi damu, na wakiteleza kufanya lolote ambalo Mwenyezi Mungu halitaki, barabara ni ile ile ya baba yao Adam, kwa kuwa alikosa akatubu, na wao wanakosea na wanatubu. Wa kullu ibn Adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, wanadamu wote ni wakosaji, lakini wakosaji bora ni wale wanaotubia. Hapa nataka kuzungumza nini kwenye kisa hiki kifupi ambacho nimekieleza? Nataka kuwaeleza namna gani elimu inavyomjenga mwanadamu na kumkinga mwanadamu na kumfanya awe ni kiumbe tofauti na kumfanya awe ni masdar ya kheri na wala si mtu wala si chimbuko la shari.
Kwa hivyo elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametuonyesha hapa, mara nyingi tunapozungumzia kadhia ya umuhimu wa elimu, mara nyingi sisi hutaja fadhila za elimu, tukasema Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, unaweza kuwaweka sawa, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Inma yatadhakkaru ulul albab, wenye kuzingatia hilo ni watu wenye akili zao. Na taban jawabu yake ni kwamba hawawezi kuwa sawa wajua na wasiojua. Na wengine huja na aya vile vile ya kueleza fadhila vile vile, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu huinua wale wenye elimu kati yenu walioamini na wenye elimu, Mungu huwanyanyua daraja zaidi. Pamoja na kwamba huinuliwa daraja waumini wote, lakini wenye elimu wakapewa daraja zaidi. Na wengine vile vile huja na hadithi za Mtume sallam kama hadithi mashhur, talabul ilmu faridha ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Lakini kando na kueleza hizi fadhila, tukisoma Suratul Baqara na hiki kisa cha Nabii Allah Adam kuumbwa kwake mwanzo, wallahi habari hii iko wazi kabisa na inatuonyesha sisi umuhimu wa mwanadamu kuwa na elimu, na kwamba ndivyo anavyotakiwa mwanadamu awe na elimu ili asiwe ni mwenye kuleta ufisadi. Na yoyote anayeleta ufisadi katika hii ardhi, ufisadi wa aina yoyote, ufisadi wa kimali, ufisadi wa kumwaga damu, ufisadi wa kuvuruga, ufisadi wa kufarikisha watu, ni ishara ya kwamba huyo mtu ni jahil, haelewi, ni mjinga, hata kama ana baadhi ya maarifa. Maana mtu kuwa na maarifa ni kuwa mtu amesoma na akafahamu, kisha yale aliyoyafahamu akayatabikisha kwenye maisha yake. Hivyo hata yule aliyesoma lakini ikiwa vitendo vyake ni kinyume na ile elimu, huyo pia anaweza kuingizwa kwenye gurupu la wale majahil, kwamba yeye ni jahili pia. Kama amesoma hawezi kufanya mambo ya kijahili. Kwa hivyo elimu ni kinga au ni chombo cha kumfanya huyu mwanadamu abaki katika ile asli aliyoumbwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na elimu ni nur ya kukupa wewe mwangaza kwenye kuona la sawa ni lipi. Moja. Pili, la kukupa wewe maarifa ili kufanya katika yale unayoyafanya uyafanye kwa njia inayotakiwa. Hii ndio kazi ya elimu. Kwa maana kwamba ambaye hana maarifa, hana elimu, ni kama anayeishi kwenye giza, na mtu anayetembea kwenye giza yuwabahatisha, yani huyo yuwahatarisha maisha yake. Wewe ukitasawar mtu atembea kwenye giza, aweza kugonga chochote barabarani, anaweza kaingia kwenye shimo, anaweza kagonga ukuta, anaweza akasibiwa na lolote, inaweza kuwa kuna shari inamkabili yeye haoni. Na anayetembea kwenye mwangaza atajua barabara, atajua pa kukona ni wapi, atajua penye shimo ni lipi, aweze kuliepuka, atajua mahali pabaya, atamuona mnyama mbaya yuwaje, kwa sababu yuishi kwenye nuru. Kwa hiyo elimu kwanza inakupeleka katika njia ya sawa, pili inakufanya ufanye sawa katika yale unaotaka kuyafanya. Kwa mfano, Uislamu wetu una nguzo, Uislamu wetu una nguzo zake. Kwa mfano, nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Haya ni masala ya kiitikadi, masala ya kiimani. Haya ndio mambo ya kimisingi yanayokufanya wewe Muislamu kuwa tofauti na wengine wote, kuwa tofauti na wanaojiita Wakristo, kuwa na tofauti na wanaojiita Mayahudi, kuwa tofauti na wanaojiita wale Hindus, kuwa tofauti na itikadi zote nyingine. Lakini hii itikadi yenyewe peke yake inahitaji uwe na maarifa na uifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jua. Angalia hapa lugha iliyotumika, jua, kwa sababu itikadi matendo yake ni moyo, hakuna matendo yani physically, kwamba itikadi nini useme itikadi ni kuswali. Itikadi ni imani. Na Mwenyezi Mungu akasema fa'lam, hakusema fa'mal, fanya, sema fa'lam, jua kwanza, ufahamu kwamba huyo mwenye itikadi atakiwa awe ni mtu aina gani, na ni nini maana ya itikadi, nini maana ya imani. Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Hiyo antumina billahi yenyewe yataka ifafanuliwe, huyu Allah ni nani, kisha muweze kuambatanisha na yale tunayoyafanya yanayogongana na madai yetu ya imani. Mimi kwa mtazamo wangu nasema wengi leo vitendo vyetu vinaonyesha kama kwamba sisi hatujafahamu maana ya imani ni nini. Ukimuuliza hata mtoto mdogo, kam arkanu lislam, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Atakwambia ni ngapi? Ha? Jamani, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Tano ama sita? Kuna nguzo za Kiislamu, kuna na nguzo za imani. Mimi nauliza nguzo za Kiislamu tano. Ya kwanza shahada, shahadatu an la ilaha. Haya, maana yake nini hii shahadatu an la ilaha illa Allah? Ehe, inaonekana madrasa fanya kazi mashallah. Kuamini kwa moyo au kukiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Haya, mbona mmesema kukiri kwa moyo? Mbona mkusema tu ni mtu kutemka na kusema ya kwamba hapana afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Mpaka mmesema kukiri kwa moyo, maana yake nini? Yaani ule moyo wako ukubali kwanza. Na huwa ni afadhali mtu akubali kwa moyo hata kama hakusema kwa ulimi kuliko mwenye kusema na wakati haja. Na ndio maana Uislamu wetu ukawa halazimishwi mtu. Dini yetu si dini ya kulazimishana. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe waweza kumshikia mtu upanga ama bunduki ukamwambia silimu nitakuua, sio? Anaweza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini ikiwa yeye ndani hakuamini, itamsaidia ile la ilaha illa Allah? Kwa hiyo itakuwa ni kuongeza watu motoni tu kule, sivyo? Sasa ndio ikawa dini yetu hailazimishi mtu, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu moyo. Wewe utaweza kumlazimisha mtu moyo wake uamini? Kuamini kwa hivyo ni fadhila za Mungu na neema yake na rehema zake. Wewe kama waamini kweli lillahi, kwa ajili ya Mungu, hiyo ni neema Mungu amekupa. Kwa sababu leo tuko 8 billion dunia nzima, wanadamu wote ni 8 billion. Na wataalamu watuambia katika hao kuna milioni 500, milioni 500 hawamjui Mungu. Waislamu ni 1.8, bilioni 1.8 ndio Waislamu dunia nzima. Kwenye bilioni 8 ni wengi Waislamu au kidogo? Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Kwa hivyo hiyo ni fadhila Mungu ametuchagua sisi akutujalia Waislamu. Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima tuelewe hilo neno kwanza, na mimi niko hapo hapo, sitaki kwenda kwingine kote. Waislamu, la ilaha illa Allah, hii ndio maana, ndio nguzo ya kwanza hii, la ilaha illa Allah. Haya maneno mawili ha? La ilaha ni jumla moja, illa Allah ni jumla ya pili, yameshikanishwa. Hii maana ya kwanza la ilaha, huwa tumesema nini maana yake? Hakuna Mungu, sio? Tukikomea hapo ni ukafiri huo kupita kiasi. Yaani wewe ukisema la ilaha, hakuna Mungu afaye kuabudiwa, ukakomea hapo, uko ukafiri zaidi ya huo? Huo umekanusha wewe kwamba hakuna Mungu afaye kuabudiwa, kisha ukakoma hapo, ni Uislamu ama ni ukafiri? Ni ukafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukumaliza, wewe umekanusha tu, umesema hakuna Mungu afaye kuabudiwa, sio? Lakini tukisema illa Allah, isipokuwa, huwa tumesema vyote vinavyoabudiwa vyote ni batili, Allah peke yake ndiye afaaye kuabudiwa. Mupo na mimi vizuri? Haya, Makureshi, wajua hii dini haikuanza karne 21. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kutoka ahame kutoka Maka kwenda Madina mpaka leo ni miaka 1444, sio? Haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa na da'wa ya Uislamu ya hii la ilaha illallah, alikuja kwa watu wa Maka. Wakati huo watu wa Maka walikuwa waabudu masanamu, kwa hiyo miungu yao ilikuwa ni masanamu. Ni shirki ama si shirki hiyo? Tayeb. Walipoambiwa semeni la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, hakuna mola afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana yake ni kuwa ile miungu yao 360 yote haifai, anafaa kuabudiwa nani? Walikubali ama walikataa? Wengi walikataa. Swali mimi nitakuwauliza, walifahamu ndio wakakataa ama walishindwa kufahamu ndio wakakataa? Hawakufahamu ndio wakakataa. Mbona mmebishana nyinyi? Kuna grupu mbili hapa. Walifahamu ndio wakakataa kusema na kukubali hayo, ama walishindwa kufahamu ndio wakakataa? Nani anasema walifahamu wakakataa? Peke yake. Wangapi wanamsapoti yule? Ha? Sikizeni vizuri, yule kule yeye asema walifahamu ndio wakakataa. Na wengi hapa wameitikia kwamba wale Makureshi hawakufahamu ndipo wakakataa. Sasa nyinyi mwasapoti kwamba hawakufahamu ndipo wakakataa, au mumsapoti yule mama kule? Hawakufahamu ndio wakakataa. Haya, wewe unasema walifahamu ndio wakakataa, hebu tuelezee kivipi?
Walifahamu wakakataa kwa sababu walimwambia Mtume, sisi twaiogopa hiyo la ilaha illa Allah, maanake tukiitamka tutakuwa tumejifunga vifungo, hatutaweza tena kuabudu masanamu wala kufanya nini, itabidi tukufuate wewe.
Huyu nitampa zawadi ya 1000 mimi. Huyu mama aliyejibu ndio jawabu yake iko sawa. Huwezi kukataa kitu kama hukukifahamu. Wale ni Waarabu na hili neno la Kiarabu na Qur'an imeteremka Kiarabu. Sasa wao walifahamu ndio wakakataa. Kwa nini? Kwa sababu walijua wakisema la ilaha, miungu yao ile 360 haina maana illa Allah. Na mpaka Mwenyezi Mungu awakoti kwenye Qur'ani, wao wenyewe wasema ajaala al-alihata ilahan wahida, huyu Muhammad ana wazimu, ataka kufanya miungu yote yetu haina maana, Mungu ni mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo la ajabu hili, ndio wakakataa. Sasa mimi nawauliza nyinyi, sisi Waislamu wa leo tumeijua la ilaha illallah ndio tukaikataa, ama hatuijui ndio tukaikataa? Tuijua ndio tukaikataa. Sasa mimi nitasema hivi, wale wa zamani waliijua wakaikataa, sisi wa leo tumeikubali na hatuijui. Narejelea haya maneno ndio munifahamu vizuri. Mwanzo mchukulie mama zawadi yake. Narudilia haya maneno, wale walifahamu wakaikataa, sisi tumeikubali na hatuifahamu. Kivipi nasema tumeikubali na hatujaifahamu? Sisi tumekubali sote. Wewe muamini Mwenyezi Mungu, wewe nguzo ya Uislamu ngapi? Tano. Ya kwanza ashhadu an la ilaha illallah wa rasulullah. Uenda kwa mchawi huendi? Wewe ukienda kwa mchawi mathalan, umekwenda kwa mchawi ukamwambia, haya, mimi nimekuja, mimi nina matatizo, nimezunguka kwa madaktari wote sikupata dawa, nimekwenda kwa walimu wote, nimesoma Qur'ani sikupata dawa, nimekuja kwako, nimeambiwa kwamba wewe waona na wewe wajua, waweza kunena nini, ukamwamini yeye kwamba aweza kukutatulia, aweza. Umeumpa sifa za Mungu, hujaumpa?
Umeelewa maana ya kusema la ilaha? Wajua kuna tofauti ya kusema la ilaha na kusema la rabban. Ukisema la rabban illa Allah ni sahali, maanake Mungu muumbaji ni Allah peke yake. Hata wale waovu wakubali Mungu ndiye anayeumba, Mungu ndiye anayeua, Mungu ndiye, tumeelewa. Lakini neno ilah, Mungu na mimi jamani, ama kuna darasa ya pili huko? Neno ilah maana yake haswa Kiarabu ni Mungu muabudiwa. Sasa pengine shida iko kuabudu nini? Pengine watu hawaelewi hiyo kuabudu nini. Mimi nitakuwafanya nyinyi mtihani. Hii kuabudu, nyinyi mmeelewa nini? Maana yake ni nini kuabudu? Kumwabudu Mungu ni yale mambo ambayo Mungu ataka tuyafanye, yawe ni maneno au ni vitendo, tumfanyie yeye peke yake. Kwa mfano, Mungu ataka kuombwa, tumuombe nani? Peke yake, sio? Si tukiswali tuseme iyyaka na'budu, maana yake nini? Peke yako sisi tukuabudu, sio? Wa iyyaka nasta'in, na tunataka msaada peke yako. Sawa? Hatujakatazwa sisi kwenda kwa binadamu kutaka msaada ambayo yeye ataweza kunisaidia. Bwana Muhammad, nimekuja kidogo napungukiwa na chumvi, saidia mimi, unayo? Atanipa, aweza kunipa chumvi. Lakini Sheikh Muhammad, nimekuja mimi sizai miaka 10, nitaka huyu aweza kunipa mimi mtoto?